Maua na zawadi zilipamba jiji la Nairobi huku Wakenya kama kawaida yao wakitafuta zawadi za kuwanunulia wanaowapenda katika dakika za lala salama. Biashara ilinoga, wauzaji wa maua walijitahidi kuifaidi vilivyo siku hii.
There are those who prefer the money bouquet, and there are those who prefer purely red roses. And the most sold flower today is the red rose, which is actually almost selling out. It's 11:30.
Vile mnacheki hapa ni delivery ya customer. Na leo vile job inaenda si kama kawaida, manake leo wase wengi wanaitisha madelivery.
Katika kaunti ya Nakuru, wanahabari walionyesha mapenzi kwa Wakenya walio na upungufu wa damu kutokana na hali tofauti za afya kwa kutoa damu. Ni shughuli iliyoongozwa na muungano wa wanahabari NJA ikishirikiana na serikali ya kitaifa.
Sisi kama wanahabari tumekuwa tukiangazia masuala mengi nchini ikiwemo ukosefu wa damu nchini, na tulijua kwamba sisi kando na kuwa wanahabari, sisi pia ni Wakenya, na kwa hivyo ni vyema kuwa kati ya suluhu, na ndio maana tukaamua kuwa mstari wa mbele leo hii ili hii siku ya Valentine's kuweza kuonyesha upendo wetu na Wakenya kwa kutoa damu.
Mimi kama mwanahabari nimeona ni jukumu langu leo nije hapa nitoe damu, kwa sababu kwa miaka mingi tumeshuhudia zile traumatic situations ama accident kwenye tunapata watu kweli wanahitaji damu kwa dharura.
Na tulikuwa na mmoja wetu ambaye alikuwa na mtoto ambaye alikuwa anahitaji damu, na tulizunguka sana tukitafuta kwa sababu alikuwa anataka damu ya O negative. Tukazunguka sana.
Shughuli sawa na hiyo ilishuhudiwa Uasin Gishu ambapo wanafunzi wa uuguzi katika chuo kikuu cha Moi walitoa damu kwa ajili ya wagonjwa wa saratani.
One of the easiest way to help a patient out is donating blood.
Most of them come from maybe accidents, chronic illnesses, and the kids maybe who have cancer and they're undergoing chemotherapy. They really need the blood so that they can supplement the cells that have been lost when they're undergoing chemotherapy.
Katika kaunti ya Kericho, wafanyabiashara walionyesha mapenzi kwa yatima kwa kuwapa vyakula na zawadi kemkem.
Ukiangalia kwa orphanage hawajui maana ya Valentine. So leo tukaamua tukasema ya kwamba hata sisi tunaweza kuwa their Valentine, na tukasema acha tuite watu pamoja. At least our mission ilikuwa at least for the next 6 months hawa watoto wapate chakula.
Maafisa wa polisi huko Kisumu nao walijibidiisha kumaliza uhasama kati yao na raia. Walitangamana na wananchi huku wakiwazawadi maua.
Wote tuko hapa, wazazi wangu wako hapa, wamefurahi pamoja na wananchi. Warembo wa Kisumu wako pamoja na sisi hapa. Nasema ni asante, naonyesha kwamba mapenzi ya wananchi na polisi inaendelea kuwa mzuri.
Siku ya wapendanao imesherehekewa kwa miaka mingi, ila sasa mengi yamebadilika kuhusiana na jinsi ya kuisherekea. Mumbi Wambogo, Runinga ya K24.